Mubashara mtazamaji, ikiwa ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Asante sana kwa kujiunga nasi kwenye taarifa zetu za habari mwendo wa saa 7. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Tuna mengi ambayo tumekuandalia mchana wa leo, lakini kwanza kabisa wacha tuangazie tu baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye chumba cha habari. Tukianza taarifa ya kwanza ni kwamba makatibu wa wizara mbalimbali wanakutana kuratibu maadhimisho ya siku ya wachache ambayo itaadhimishwa Alhamisi tarehe 18 mwezi huu. Hebu kwa sasa tuvuke moja kwa moja tuwasikilize ni kipi ambacho kinajiri kwa sasa.
Able to help you to make sure that you also participate and join us in the same adornment of the day.
Maybe these minority groups that we are talking about, probably it would have been important if you told the country, because most Kenyans hear of minority. Who are these minorities? We might know a few communities here and there, and even groups which are not specific at a community or a tribe. Probably if you will highlight those groups so that Kenyans can know where are you drawing these 5,000 delegates from, and the region where they come from, or even the locality, even if it's in Nairobi, maybe in Kibra, where we have
For the purposes of that question, we'll allow Secretaries Minorities, who is going to address. It's key to note that under the President William Ruto's administration, for the first time, we have a minorities department in the office of the president. So he will address that specific question, so because it's a technical question, to address the technical details.
Thank you very much, and thank you for that question. The minority groups or community in the country are spread all across the 38 counties in this region. And most of these communities come from the northern side of this country. Just to name a few, in the larger Rift Valley, former Rift Valley province, now the region, we have the Ogiek, we have the Sengwer, we have the Cheranganyis, and then we have Nubis who are spread in 11 counties themselves. Even the Ogiek are in 8 counties. Then you go to the Nyanza region, we still have the marginalized Subas and the Kurias. Then if you go to the northeastern, we have all across in Wajir, we have quite a number of them, Leisan, Shebele, Barawa. In Garissa, we have the Garamare, the Gabawains that themselves, they call them most of the times that they are the Bantus of the Cushites. They are not, because they have Nywele Ngumu, that is what they explain. In the Marsabit, we have quite a bigger number. We have the El Molo, known El Molo by everyone. We have the Dasnach, we have the Konso, we have the Sakuye, quite a bigger number of them. Even in Kiambu, where people think that everybody is from the same community, we have the Shona that were recognized as a community in the country. Then we have the Ndorobo, who are living here just in Lari, and they are still in the forest themselves. So the name Ndorobo carried quite a number of these communities, but now every community is going back to their original name because Ndorobo was derogatory in that term. It was used to call those who are poor and have nothing. If you had no animals, then you are Ndorobo. But for now, everybody is going back to their name. Just a few. We have more than 40 of them, but we have a bigger one, Water, that everybody knows.
Thank you very much. We appreciate it. Asante sana.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba watu 10 wa familia moja kutoka kaunti ya Nyamira wamefariki papo hapo na wengine 16 kujeruhiwa vibaya kufuatia ajali iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika eneo la Chebara kwenye barabara ya Kisii Kisumu. Ajali hiyo ilihusisha malori mawili na gari la aina ya matatu lililokuwa limebeba wanafamilia hao waliokuwa wakirudi kutoka sherehe ya harusi Kakamega. Zil, watu wawili waliokimbizwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Rachuonyo walifariki, idadi ya jumla ya vifo ikifikia watu 12. Ajali hii imetokea chini ya saa 24 baada ya ajali nyingine kuua watu 8 kwenye barabara ya Bwarani Tombe katika barabara ya Kericho Nyamira. Ajali hii inaongezwa kwenye idadi ya vifo vinavyotokana na ajali barabarani nchini, huku mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi barabarani NTSA ikiripoti zaidi ya vifo 4,400 mwaka huu.
Walikuwa wanapanda mlima hiyo ya kutoka Chabera wakielekea Kisii, na ndio gari moja iliweza kutokea juu, ni truck. Na wakati nilifika station waliniambia iliweza kupoteza brakes, ndio ikaanza kuyumba yumba ikaingia kwenye hiyo Nissan.
Yesterday at around 11 p.m., I was called that there is an accident which has occurred around Kadongo, between Kadongo and Sondu, that they need our assistance. We tried all we can to reach to the scene, and when we reached the scene, we found that already 10 were confirmed dead, 6 female and 4 male. There were 6 who were injured, and they were brought into our facilities. We stabilized them, and then they were referred to Nyamira County Referral Hospital through the request from the medical team from the other.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba kamishna mpya wa kaunti ya Nandi Wilberforce Kilonzo kwa kushirikiana na idara zote za usalama katika kaunti hiyo ametangaza kuimarishwa kwa mikakati ya kupambana na wizi wa kahawa, changamoto ambayo imekuwa ikiwahangaisha wakulima wa kahawa kwa muda mrefu, hasa katika eneo la Tinderet. Alirejelea matukio mawili ya mauaji yaliyotokea Tinderet wiki mbili zilizopita, ambapo walinzi wawili wa viwanda vya kahawa vya Chebonet na Kabolebo waliuawa na wezi wa kahawa. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Chemundu katika kaunti ndogo ya Chesumei, kamishna amewahakikishia wakaazi kuwa juhudi za kukabiliana na changamoto hiyo tayari zimewekwa. Aidha, matumizi mabaya ya dawa za kulevya na mihadarati hasa pombe haramu miongoni mwa vijana yametajwa kuwa changamoto kubwa katika kaunti hiyo. Hali hii ikisemekana kuwanyima vijana wengi namna ya kufaidika kwa mipango ya serikali. Kwa mfano, vijana 1500 walikosa fursa ya kujiunga na idara ya jeshi baada ya vipimo kuonyesha kuwa walikuwa waraibu wa dawa za kulevya.
Hiyo changamoto ya wizi wa kahawa tunaendelea kuweka mikakati, mimi na maafisa wenzangu wa usalama pamoja na kamati zile za wakulima wa kahawa, tuone mahali tutawasaidia na maarifa na mahali tutasaidia pia kuimarisha mahali wanaweka hiyo kahawa yao, kuhakikisha kwamba wananchi hawapotezi mali yao. Baadhi ya kazi ambazo nimepewa, moja nimeambiwa Nandi County pombe haramu ni nyingi sana na inatakana tuiangamize. Kwa hivyo mkisikia tumekaza sana kwa upande ya pombe haramu, tafadhali mjue ni kwa sababu hiyo ndio inaharibu vijana wetu. Mfano umepeanwa hapa, wale walienda kuajiriwa jeshi kutoka kote nchini, zaidi ya vijana 1500 hawangeweza kuendelea na mafunzo kwa sababu ya ulevi, na hiyo ni hasara kubwa. Tumekubaliana na kamati yangu ya usalama kwamba hapo mbeleni machiefs na maafisa wa usalama walikuwa wakienda kwa boma wakipata pombe wanamwaga. Sasa tumekubaliana pombe ya chang'aa na ile pombe inaitwa second generation, hiyo wanaweka kwa chupa, hiyo haitakuwa inamwagwa, itakuwa inapelekwa kwa the nearest police station ama police post, inawekwa kwa OB na inawekwa jina ya mwenye alikuwa anauza. Hata akipotea mwezi moja, mwezi mbili, mwaka tatu, siku ile anapatikana, anakamatwa, anapelekwa kotini na pombe yake. Kwa hivyo kutoka sasa kwenda mbele, hiyo pombe haitakuwa inamwagwa, itakuwa inawekwa, mtu anatafutwa kama muuaji mpaka siku ile anapatikana, anapelekwa kotini.
Na tukiachana na taarifa hiyo, chama cha United Democratic Alliance UDA kimeapa kupanua na kuimarisha uungwaji mkono wake kote nchini kinapojiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza wakati wa kongamano la uhamasishaji mashinani lililofanyika Kapsabet katika kaunti ya Nandi, viongozi wa UDA wakiongozwa na katibu mkuu wa chama hicho Hassan Omar wamesema chama kinalenga kuimarisha miundo yake kuanzia mashinani hadi ngazi ya kitaifa. Omar alisisitiza kuwa kuimarisha na kutambua miundo ya mashinani ni muhimu katika kudumisha uwepo wa chama na kuhakikisha uungwaji mkono endelevu kote nchini.
Tunakurudishia.
Huu si mkutano wa siasa katika the ideal sense of a political rally. Hii ni sensitization, tunahamasishana, tunajulizana, tunaelimishana Wale ambao wanataka kujihusisha katika uchaguzi waanze kuanzia chini kwenda juu, wawe viongozi ndani ya hili taifa, na katika hichi chama wanapatiwa fursa ya kipekee. Ni siku ya kura tarehe 10 Januari 2026, mjitokeze muwapigie wale viongozi mnaotaka. Hichi chama ni chenu. Tuko katika process ya kukiregesha chama kwa wenye chama. Wewe kama ulikuwa founder member kwa boardroom, sasa katafute ufuasi ndani ya uchaguzi. Tutakuja tena sasa pale baada tumechagua uongozi, kuja kushare zile itikadi za chama. Chama kinaundwa kwa misingi mitatu. Ya kwanza tunatafuta ufuasi. Wafuasi watatafuta viongozi na viongozi watahakikisha wameimarisha itikadi. Misingi ni hayo mitatu, ile fikra ya chama. Na hii chama inaenda na itikadi ya bottom up, ya kupatia nguvu na kupatia heshima watu wanaotoka katika ngazi za chini za kimaisha.
As an Omar, we are very proud of what the party headquarters through your leadership is doing in ensuring that we are able to ground our party on the grassroots so that when the time comes for election, we are able to mobilize grassroots support. Wale ambao wanapiga yeye vita huko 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 juu juu, tunataka ajue ya kwamba wajue kumbe raia hapa chini na ile concept ya bottom up works in our country.
Na tukiachana na hayo, wanachama wa mfumo wa haki mbadala AJS katika kaunti ya Nakuru wanaitaka idara ya mahakama nchini kuwajumuisha katika mishahara. Wakizungumza wakati wa kupata mafunzo ya sheria jijini Nakuru, wamesema kwamba mchango wao umekuwa mkubwa katika kupunguza malimbikizi ya kesi katika mahakama. Aidha, wamedai kuwa kwa muda wamekuwa wakijitolea kusuluhisha migogoro ya familia, hasa maswala ya urithi, huku pande zote zikiridhika.
Kikao hiki kimehusisha zaidi kuja kuwafundisha memba wetu namna ya kurithi, naona kwa sababu masuala mingi ambayo kwamba yanawapata ni mambo ya kurithi. Sasa inabidi tutafute wataalamu, tuko na maloya hapa wanajaribu kuwaelezea namna gani wafanye mambo ya urithi.
Na tumekuwa na changamoto hapa na pale, kwa sababu wakati mwingine tunatumia tu hekima kutatua haya masuala, lakini kwa leo naona kuna faida kubwa, maana tumepata nafasi ya kufundishwa sheria ambazo zinaandamana na mambo ya succession causes. Pili, kuna mambo ya family disputes na sana sana ambayo inahusisha matrimonial property.
Session ya leo imekuwa nzuri sana kwa sababu tumeweza kuwafafanulia yale ambayo sheria inaangazia katika changamoto ambazo wanakutana nazo wanapo wasaidia wananchi. Ni vyema sana tukiweza ku embrace the alternative justice system, lakini ina maana ambayo haitaweza kukinzana na sheria.
Naam, bila shaka mtazamaji, dakika 13 imekatika baada ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Wacha tuchukua mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47.
Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist, what is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Mamlaka ya biashara ndogo ndogo nchini imetoa mafunzo kwa wakulima wadogo wa mifugo katika kaunti ya Kiambu ili kuwawezesha kuongeza uzalishaji pamoja na kuongeza ubora wa maziwa na kuzidisha kipato chao. Mafunzo hayo yanayotolewa na serikali ya kitaifa chini ya mpango wa mabadiliko ya kazi na uchumi wa Kenya, KJET, umefadhiliwa na Benki ya Dunia na ambapo unatarajiwa kufanyika katika maeneo bunge 90 kote nchini. Mwenyekiti wa kikundi cha kijamii cha uuzaji maziwa eneo la Ndumberi, Njuguna Chege, alisema kuwa mpango huo utawezesha kununua mitambo yatakayoboresha uzalishaji ili kukidhi mahitaji ya soko.
Kwa majina mimi naitwa Maina Kamau. Mimi ndimi chairman wa Ndumberi Dairy. For the program, saa hiyo ndio watakuja watupatie pesa ya kununua mitambo to enhance our production capacity, and ile ita eventually create more opportunities for employment, na ile itaweka our cooperative to be more efficient in operations.
Looking at the regulatory and policy frameworks, how do we make it better for them to exist and thrive well? And then we have this one of business support and co-investment, which we are implementing directly. The one for business climate or business environment is being implemented under the State Department of Investment Promotion, because we want to see how do we promote even local investments.
Currently, we are only packaging milk that has a shelf life of 60 days. But we have information that with a tetraphenol machine, we will be able to get packaged milk that is able to last even for 6 months.
Na tukitoka maeneo hayo kwa sasa tuelekee kwingine ambapo wasiwasi umeibuka kuhusu mustakabali wa sekta ya madini nchini Kenya, huku wahandisi wakionya kuwa usimamizi duni wa madini hapa nchini Unalinyima taifa faida kubwa za kiuchumi. Mhandisi Shammah Kitembe, rais wa taasisi ya wahandisi wa Kenya, alionya dhidi ya uuzaji wa madini nje ya nchi na utegemezi mkubwa kwa kampuni za kigeni. Aidha, alisema kwamba Kenya ina uwezo wa kitaaluma wa kuchimba, kuchakata na kusafirisha bidhaa za madini zilizokamilika, hatua itakayofungua nafasi za ajira na kupunguza utegemezi wa mapato ya ada za uchimbaji.
So a recent continental ranking places Kenya sixth in Africa in terms of mineral investment attractiveness, which is a very good thing. And this is something that we've seen also in the recent applications for mineral rights. So many mineral mining applications, and people have started to work, which is a good thing for the sector. And also the progress towards production for the project in Kakamega. We have another project in Kerio Valley. So this marks a very important step in diversifying our mineral outputs and potentially offsetting earlier losses. So these developments indicate that the sector is, of course, on course for gradual stabilization in the short term, and we could experience significant growth in the coming decade if supported by significant exploration. And this is very important. Exploration, exploration, exploration. Without exploration, the sector is never going to grow. We can't just be doing projects to dig up stuff and we are not doing exploration.
You decide that for change to happen, we must go to the streets. I've been to the streets asking for 10,000 job opportunities for engineers. And if you determine that we must go to call to create pain, I will be there. I have gone to call to ask for engineers to be paid non-practicing allowance, risk allowance, and their entry grade in public service to be improved from the current job group K to job group L. I have been there.
Na tukiachana na hayo, kadri taifa linavyoendelea kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, upungufu wa ujuzi umetajwa kuwa miongoni mwa sababu kuu zinazochangia hali hiyo. Hata hivyo, itakuwa afueni kwa zaidi ya vijana 700 katika kaunti ya Mombasa ambao watanufaika kwa ufadhili wa serikali ya kaunti kwa ushirikiano na mfadhili mwingine ili kupata elimu katika vituo vya mafunzo ya ufundi ndani ya kaunti hiyo kupitia mpango wa Tujiajiri Skills Mtaani. Wakizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa mradi huo, wadau wa sekta ya elimu katika kaunti ya Mombasa walisifu mpango huo wakiutaja kuwa unalenga kuwawezesha vijana kwa ujuzi unaokidhi mahitaji ya soko la ajira pamoja na ujasiriamali. Walisema kuwa mpango huo unaunga mkono moja kwa moja ahadi ya gavana ya kuwezesha ajira endelevu na kuweza kuimarisha maendeleo ya ujuzi katika jamii.
Kama tunavyojua, serikali kuu imekuwa ikisema kuna kazi za majuu. Sisi kaunti tumekuwa tukisema kuna airlift. Hizi zote hauwezi kwenda kule ikiwa huna ujuzi na huna vile vyeti. Na vijana wengi wako kweli, tatizo lao kubwa ni vyeti. So lengo letu hasa kama kaunti ni kuwapatia ujuzi vijana, kuwapatia vyeti.
Hapa target kubwa katika kozi kama hizi ni wale walimaliza KCPE na hawakuweza kwenda university na wale walimaliza KCSE lakini hawakuweza result zao kupelekwa kujoin university.
Kama mtu amekaa maybe hajajua what to do with their life, they don't know what to do. So ukipata something like that, you just do it because you know it's going to be beneficial for you.
So sahii nafurahia sana, nafanya mechanics na hiyo ndio passion yenye nilikuwa niko nayo katika maisha yangu yote. Mungu aweze kubariki governor wa Mombasa County together with the KCB Foundation, na wabariki na wabariki. Sasa nimesema sasa kenye nafanya kama mechanic sahii inanisaidia because at the end of the day sitaboeka tena mtaani, nitakuwa nimepata skills zangu zenye zitakuwa zinanisaidia katika maisha yangu, so that ile mambo ya kuombaomba hapa na pale hapa na pale itakuwa imefanya nini, itakuwa imeisha.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kamishna mpya wa kaunti ya Busia Stephen Arinde amemwonya wanaofanya visa vya ukatili wa kijinsia katika kaunti ya Busia akisema kwamba siku zao zimehesabiwa. Anajiri siku chache baada ya kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kukamilika. Akizungumza katika eneo la Teso Central, Kamishna Arinde alielezea hofu yake kufuatia ongezeko la visa vya ukatili wa kijinsia katika kaunti ya Busia, huku akisisitiza kuwa atashirikiana na washikadau wengine kukabiliana na wahalifu ili kulinda wasichana na wanawake. Kwa sasa wanaharakati wa kupigania visa vya ukatili wa kijinsia wametoa wito wa kuongeza siku 16 ili kuendelea na uhamasishaji.
Hatuwezi ruhusu vijana ama wazee kuharibia watoto their future. We must protect our children so that they can also have a good future. Lazima sisi tutachukua hatua mwafaka kisheria. Mnajua, if you rape somebody, sentence once convicted and proven guilty, it is life in prison.
Wasichana tunaweza punguza time tuna spend online, juu tukispend time mingi sana online, hiyo time tunakumbana na vitu mingi zinaweza nini, zinaweza fanya tu nini tukue bullied.
Ile tunaita personal information. You should not put it, isiwekwe kwenye mitandao hii.
Hizi siku 16 mimi kwangu naona kwamba ni chache zaidi, kama tungelikuwa na uwezo wa kuziongeza ziwe nyingi, kwa sababu mafunzo ambayo watu wanastahili kuelimishwa ni mengi.
Na tukiachana na taarifa hiyo, serikali imeanza awamu ya kwanza ya juhudi za misaada ya ukame katika kaunti ya Mandera, ikilenga jamii zilizoathiriwa zaidi na ukame ambao umedumu kwa muda mrefu. Mpango huo unahusisha usambazaji wa chakula na misaada isiyo ya chakula pamoja na msaada wa dharura wa maji, huku nchi ikikabiliwa na ukame mkali iliyosababishwa na mvua hafifu za Oktoba hadi Disemba. Mandera ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika zaidi, huku ukame ukitishia maisha, riziki na mifugo. Kupitia idara ya mipango maalum, serikali imesema kwamba hatua hizi za muda mfupi zinalenga kusaidia maboma yaliyo hatarini, huku mipango ya muda mrefu ya kudhibiti athari za ukame ikiendelea katika maeneo kame na nusu kame. Katika awamu ya kwanza, chakula kimesambazwa katika kaunti ndogo zote, huku magari ya kubeba maji yakipelekwa kupunguza uhaba mkubwa wa maji.
Kaunti moja ambayo ni hii kaunti yetu ya Mandera iko katika phase inaitwa alarm phase. Hiyo ni phase ambayo imekaribia emergency kabisa, kumaanisha Mandera County ndio imekumbwa na hali hii ya ukame zaidi Kenya mzima. Ndio sababu leo Rais amenituma nikuje nitembee hapa Mandera, niangalie hali ya ukame, nipeane ile usaidizi ambayo serikali yake imetumia watu ya Mandera, na pia nipeleke report za hali ya ukame kwake nikirudi. Na hii safari yetu itakuwa safari kuanzia Kutulo. Mandera County iko na sub county 12. Sub county ya Lafe tumetanguliza, tumepatia hawa chakula, na chakula hiyo imetoka kutoka wizara yetu na serikali ya Kenya, na zile sub county zingine 11 ambazo zimebaki, ndio mimi siku ya leo na kesho nitatembea niangalie hali ilivyo, na pia tupeane usaidizi ya serikali.
Kwa hivyo nashukuru pia Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye ametupatia hii nafasi, na kijana ambaye amepatiwa ni Ismail Maalim Mahdi ambaye watu wa Elwak wanapenda sana.
Na tukiachana na taarifa hiyo, wazee waliostaafu serikalini katika eneo la magharibi ya Kenya sasa wanaitaka serikali kuzingatia maslahi ya wanaoajiriwa, ukiwemo mpango wa masomo maalum wanapoajiriwa ili kuwawezesha kustaafu wakiwa na mpango thabiti wa maisha wanapostaafu. Wakizungumza wakati wa mkutano wa kila mwaka mjini Kimilili katika kaunti ya Bungoma, wastaafu hao wamesema wengi wao hupitia changamoto nyingi baada ya kustaafu, ukiwemo upweke na mizozo ya kinyumbani, jambo ambalo wanasema huchangia msongo wa mawazo na hata vifo vya mapema. Aidha, wamewarai waliostaafu na wale wanaokaribia kustaafu kupanga mikakati ya kifamilia likiwemo swala la urithi na uwekezaji mapema ili kuzuia mizozo wakati wanapoaga.
We have challenges as you retire. Unexpected. The mental health, the physical health. We are having strokes, we are having medical conditions that come along the way. So how prepared are you when stroke comes your way? Hypertension, blood sugar, ulcers, cancers.
How prepared are you? Because they are now affecting even people at a tender age. As you retire, you should have made a decision who is to inherit your things. Like I worked with so many people, nurses, colleagues, and most of the ladies prefer even putting next of kin, one of their own relatives, like even a mother who is older than them.
Tumekuja kuweza kuwapatia mafunzo na kuwahimiza na kuwanasihi katika mambo ya baadaye, haswa katika mambo ya urithi. Mambo ya urithi yamekuwa na changamoto mingi. Baada ya mtu tu kuaga, wengine wanafukuzwa, wengine wanapigwa, wengine mwisho inaishia mahakamani na kadhalika.
Tuko tayari kusaidiana. Tuko na mkanda ile tumeweka pesa, kama mmoja wetu anapata ugonjwa, tuko na insurance, nampeleka hospitali anatibiwa.
Ujumbe wangu ni kwamba hata kama retirement ni 80 years, mujipange, kwa sababu itakuja, hata kama ni 90 itafika, kwa sababu usifikiri haitakuja.
Ukishazoea hiyo payslip na inakuja stop, reaction yako ni shock kwanza. Lakini kama umejipanga, watoto umewapeleka shule, hawa watoto pia wanaweza kukusaidia.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kikundi cha wanawake walemavu cha Mwachande katika eneo bunge la Lungalunga katika kaunti ya Kwale limepokea msaada wa taa za sola kutoka kwa shirika la Plan International. Taa hizo zinatumia kawi ya jua, zimetolewa kwa kina mama hao ili kukabiliana na changamoto za gharama ya juu ya maisha kupitia mradi wa Cosme unaotekelezwa na shirika hilo. Mradi huo uliogharimu shilingi milioni 9 unalenga kukabili mabadiliko ya hali ya anga inayotokana na uchafuzi wa mazingira na kuimarisha elimu ya watoto ambao hutaabika kusoma kufuatia ukosefu wa umeme. Wanachama wa kikundi hicho wamepongeza kwa kupata taa hizo wakisema kuwa zitapiga jeki biashara zao hususan nyakati za usiku.
Tunafikiria wamama kwa kutumia hizi vifaa watakuwa wanaweza ku reduce ile release ya carbon kwa atmosphere na kuchangia mambo ya kumitigate mambo ya climate change. Na pia hizi vifaa zinatumia miale ya sola. So kumaanisha ni vifaa zenye hawa kina mama watapunguza ile gharama walikuwa wanatumia kupata mwangaza kwa manyumbani zao, na hiyo pesa wanapunguza, watakuwa na uwezo wa kuelekeza hiyo pesa kwa mahitaji ingine kama kutafutia watoto chakula ama kuweka watoto kwa mashule.
Madhumuni ya kuwapatia sola ni pia kumwangazia mtoto. Plan International inajulikana kama shirika ambalo lina support mtoto, hasa hasa mtoto wa kike, ili aendeleze masomo yake. Kwa hiyo tuko hapa Mwachande tukishirikiana na Dile tukiwapatia sola ili iwe mwangaza kwa mtoto asikose kwenda shule, apate mwangaza wa kuweza kusoma hata usiku, na ile yani kusikuwe na sababu ya mtoto kukosa shule ama sababu ya mtoto kukosa kufanya homework, vitu kama hivyo.
Nilikuwa nikifunga biashara yangu saa 12 kwa sababu sina taa. Ukiwasha kama ni hiyo kendo inapigwa na baridi inazima. Sasa inabidi nafunga mapema, lakini saa hii na furaha sana, nashukuru sana Plan imeweza kutushika mkono, imetusaidia, imetupatia taa za daylight. Nitatumia kwa hiyo biashara yangu, na pili nitatumia ndani ya nyumba yangu, nitakuwa nyumba yangu iko na mwangaza.
Kwa maana kwetu majumbani tulikuwa na maisha magumu sana ya kuwa tunakiza. Watoto wetu wanasomea mashuleni, wakifika nyumbani kustadi pia ni shida. Hawana mwangaza ule wa kuwa wanastadi, lakini leo tunafurahi sana maana watoto wetu wataenda kustadi na wakipewa homework pia mashuleni watakuja kufanya homework zao vizuri.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba shangwe na nderemo zilitanda katika shule ya msingi ya East Park Nairobi baada ya mwanafunzi mmoja anayefahamika kama Weso Kioga kufuzu kwa kujinyakulia jumla ya alama ya 72 kwenye mtihani wa kitaifa wa mfumo wa mtaala wa umilisi CBC. Akizungumza na waandishi wa habari, Weso ameeleza azima yake ya kuwa daktari katika maisha ya usoni.
Na kudhamiria kujiunga na shule ya upili ya Alliance ili kutimiza ndoto zake. Wazazi pamoja na walimu walieleza furaha zao juu ya kufuzu kwa mwanafunzi huyu na hata kumsifu kuwa alikuwa ni mwanafunzi mwenye bidii na hatimaye bidii yake ikazaa matunda.
My name is Eso Kyoga. I'm from East Park Academy. First, I'd like to thank God because I was able to achieve all the 72 points in the examination. Yeah, it's God's grace and the effort of our teachers that have been able to do so. In senior school, I hope to be admitted into Alliance High School. In senior school, I'm hoping to pursue STEM, and maybe later I can continue into university and pursue medicine and become a doctor.
My name is Mogoi Peter, another name is Bichanga. I'm very happy, and I'm indeed very happy because my son wants to become a doctor just like me, and that shows probably I've mentored him, and I'll be able to continue mentoring him his journey in becoming a doctor.
My name is Sunday, the teacher, East Park Academy. Today we are here to celebrate the good work of the Pioneer class, class of 2025. Indeed, it has been a journey, and for this we attribute it to the goodness of God, the support from parents, the team, the East Park fraternity for the dedication and for the good work they have done.
Na tukiachana na taarifa hiyo, wataalamu wa afya wameonya kuwa ongezeko la magonjwa ya mtindo wa maisha yakiwemo kisukari, shinikizo la damu na saratani yanayoendelea kuathiri kwa kiwango kikubwa wakaazi wa Gachororo katika eneo bunge la Juja katika kaunti ya Kiambu. Wakizungumza wakati wa kambi ya matibabu ya bure, Joseph Gichuhi ambaye ni mwaniaji wa ubunge wa eneo la Juja aliwahimiza wakazi kubadili mtindo wa maisha kwa kula lishe bora na kushiriki katika mazoezi ya mara kwa mara ili kupunguza magonjwa mbalimbali. Kauli yake iliungwa mkono na wahudumu wa afya ambao waliwahimiza wakazi kufufua mila za jadi kama kilimo cha vyakula vya nyumbani na mazoezi ya kijamii. Aidha, kambi hiyo ilibaini kuwa wakazi wengi wanaugua maradhi sugu kimya kimya kutokana na upungufu wa huduma bora za afya na gharama kubwa za matibabu.
Lifestyle diseases ni magonjwa ambayo yanaweza kuwa na kinga cha urahisi, kwa sababu haya ni magonjwa yanahusika na jinsi mtu anavyoishi. Iwapo mtu angeweza kujichunga mwenyewe, kujichunga kwa jinsi ambavyo anakula, kujichunga kwa jinsi ambavyo anafanya mazoezi, kujichunga kwa kujikinga na msongamano wa mawazo. Mambo kama hayo yanaweza punguza idadi ya watu ambao wanagonjeka haya magonjwa ambayo yanaitwa lifestyle diseases.
One of the challenges we are getting is depression, particularly among the boy child men. Since 2010, the medics are telling us the issues of depression is going up. And I believe as a community, it's high time we ask ourselves very fundamental question. Why is it that our men continue getting depression, committing suicide, both young and elderly?
Kuona hata kitu kama hii Gachororo, na Gachororo ni mahali ambapo hata watu hawaonekanangi, hawajulikanangi. So tunashukuru sana hata kwa sababu ya madaktari ambao wametutibu. Mi nakuanga na shida ya macho na pia watoto wangu, lakini sisi zote tumetibiwa.
Like to thank this medical camp since imesaidia watu kwa the society. Actually, I'm one of them. Nilikuwa nimekuja hapa, I had swelling on my limbs, but now nimesaidika. And pia many people in the society pia wenyewe wamesaidika.
Kwingineko ni kwamba mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa samaki na viumbe vya majini nchini KMFRI Daktari Paul Orina amewataka wavuvi kudumisha usafi wakati wa uvuvi na utayarishaji wa samaki ili kuongeza thamani ya zao hilo. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi kundi la wavuvi mbegu ya samaki eneo la Kibokoni katika kaunti ya Kilifi, mkurugenzi huyo amesema kuwa wavuvi wengi hupata hasara kutokana na kutotayarisha na kutohifadhi samaki vyema, jambo ambalo linasababisha samaki hao kuharibika na hivyo basi kupoteza thamani yake, kando na kuwa na uwezekano wa kudhuru mlaji. Kundi hilo lenye vidimbwi 14 limepokea zaidi ya mbegu 3,000 ya samaki aina ya kamba katika juhudi za kupiga jeki ufugaji wa viumbe wa majini.
Samaki is very proteinous. Amino acid levels are very high. Na hali yake ya kuharibika iko ni ya haraka mno.
Ndio tunahimiza wafugaji wetu ya kwamba wanapovua wanahakikisha ya kwamba wana zile cooling systems. Zile cooling systems huzuia uharibikaji wa samaki.
Kabla huu mradi tulikuwa tu watu ambao tulikuwa tukiteseka. Tulikuwa utafuti wetu ni wa kuni. Tulikuwa tukichukua kuni kwa msitu na kupeleka Kilifi kusomesha watoto wetu. Lakini kuanzia huu mradi tumenufaika, watoto wetu wanasoma kupitia huu mradi.
Ile kitu ambacho hatujafikia mwanzo wakati huo ni kuwa mambo ile changamoto ya seed, kwa sababu vikundi mingi yalikuwa yanachukua nini ile seed kutoka baharini. Unangoja ile msimu wa zimezana, unaenda baharini unavua. Sasa ukivua hivyo inakuwa unashika kamba wale watoto wadogo ama samaki wale watoto wadogo ziko katika vipimo tofauti tofauti, unaona. Sasa ikawa huwezi hata fanya ile monitoring evaluation vizuri kwenye vidimbwi hizo. So katika wakati huo ndio tukafikiria, je, ingekuwa ni vyema kama nchi tukuwe na nini, tukuwe na marine hatchery.
Tukitoka huko kwingineko ni kwamba wakazi wa kijiji cha Kiarathe katika eneo bunge la Kangema ambao walishambuliwa na wanyamapori wanaoshukiwa kuwa mbweha mwezi uliopita na kuachwa na majeraha, sasa wanaitaka serikali kuwalipa fidia. Wanasema kwamba mashambulizi hayo yaliwasababishia hasara kubwa zikiwemo gharama za matibabu, huku wengine wakisema kwamba hawajaweza kuendelea na shughuli zao za kujitafutia riziki. Mwanahabari wetu Robert Gakure na mengi zaidi.
Mwezi mmoja uliopita, wakazi wa kijiji cha Keirathe katika eneo bunge la Kangema waliachwa na majeraha baada ya kushambuliwa na wanyamapori wanaoshukiwa kuwa mbweha, huku baadhi yao wakiendelea kupokea matibabu hospitalini.
Shindano moja ni kutoka 1,000 na zaidi, na tukaaja lilikuwa sindano kama 7, na ni saa hiyo pesa hakuna. Tunatafuta pesa, na ile ng'ombe ilikuwa nasaidia mimi ilikufa, iliumwa na ilikufa sauli ya hiyo mnyama. Wakati ile madaktari walikuja, walikata kichwa wakaenda naye, na wakienda naye walisema ilikuwa na ugonjwa hiyo ya wasimu.
Waathiriwa wanasema mashambulizi hayo yaliwasababishia hasara kubwa, ikiwemo mifugo kujeruhiwa na kuuawa. Wengine wanasema maisha yao yameathirika pakubwa, kwani hawawezi tena kufanya kazi za kujipa riziki.
Mimi nataka nisaidio kwa sababu sina kazi saa hii ningeweza fanya, na niko na watoto, niko na mtoto kwa college na hajamaliza, na ni mimi ananiangalia, na hiyo kazi ni yangu, na sijatembea, sijapika, ninakaa tu bila kitu chochote.
KWS walisema hiyo mnyama haikuwagi kwa listi ya kulipwa. Serikali tungetaka itusaidie.
Mbunge wa Kangema Peter Kihungi aliyetembelea waathiriwa hao ameitaka serikali kupitia waziri wa utalii na huduma za wanyamapori Rebecca Miano kuhakikisha waathiriwa hawa wanalipwa fidia kama inavyostahili.
The category of wild dog have 35 species, and fox is one of them. Therefore, when somebody says that they cannot fill the form for compensation because that fox is not indicated in the law, you cannot put all the 35 species in that nini. But that wild dog stands for any species under that category of wild dog. Therefore, I want to seek Rebecca Miano, our CS, to please take this thing seriously. People are suffering, these families are suffering, and they are in pain. And we want them to be compensated. This is our cry.
Inadaiwa kuwa wanyamapori hao sasa wamehamia maeneo ya Kanyenyaini, hali inayozua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa Kangema ambao wanaitaka huduma ya wanyamapori nchini KWS kuhakikisha wanyama hao wanaondolewa katika makazi ya watu. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Na tukiachana na hayo, ngamia 14 wameangamia mapema leo kufuatia ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Namanga. Ajali hiyo inayodaiwa kuhusisha trela imesababisha hasara mamilioni ya shilingi kwa mfugaji, huku ngamia wengine 6 wakiripotiwa kupotea. Mwandishi wetu Winnie Ali na taarifa hii kwa kina.
Ni mapema leo asubuhi katika barabara kuu ya Namanga ambapo trela linadaiwa kuligonga kundi la ngamia waliokuwa wakivuka barabara.
Ngamia 14 walikufa papo hapo, huku wengine 6 wakiripotiwa kutoweka baada ya ajali. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, trela hilo lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi kabla ya kugonga wanyama hao, na hadi wakati wa kutayarisha taarifa hii, gari hilo lilikuwa bado eneo la tukio baada ya dereva kutoweka.
Hii mtu anapitisha ngamia kama bumps, inapitia ngamia 14 na ingine amepata jeraha wametoroka. Kwa hivyo sisi tunaomba mwenye hii gari aje alipe hii ngamia. Hasara kubwa sana amefika kwa mwenye hii ngamia.
Mmiliki wa ngamia hao sasa anakadiria hasara inayokadiriwa kufikia shilingi milioni 4 na anaitaka kampuni au dereva wa trela hilo kulipia fidia kwa mfugo wake.
Ambayo amekujia hiyo gari na tukuna shida, tumepoteza ngamia mingi ambayo pesa yao inaweza fika 4 million. Tunataka haki yetu kwa serikali, tafadhali, tunataka haki, we need justice.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wameelezea tukio hilo kama kile walichokitaja kuwa baraka iliyojificha, huku baadhi yao wakijipa nyama kutoka kwa wanyama waliokufa kabla ya mamlaka kuingilia kati.
Na hapa venye unaona ni kitu imetutokea leo asubuhi, na kweli si tujafurahia, lakini pole kwa wale wenye wamepoteza ngamia zao, na kweli kuna watu wamefurahia leo pia, maana ni kama ilikuwa sherehe kwa baadhi yao.
Winnie Ali, Runinga ya TV47.
Na tukiachana na taarifa yake Winnie Ali, kwingineko ni kwamba licha ya serikali kujitahidi kuwahimiza watu kujiandikisha zaidi katika mpango wa bima ya afya ya SHA nchini, kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya kaunti ambazo zimesajili idadi ya chini kwenye usajili wa mpango huo, ikiwa na asilimia 32 pekee kwa ujumla, hatua ambayo imeiweka kaunti hiyo katika nafasi ya 38 katika kati ya kaunti 47. Akizungumza katika hafla ya kinamama katika eneo bunge la kwanza katika kaunti ya Trans Nzoia, waziri wa mazingira Deborah Barasa amewataka wenyeji kujiandikisha zaidi katika mpango huo kwa kuwa hili litawezesha kupata huduma bora za matibabu kwenye vituo vyote vya afya.
Wengi wetu hatujajisajilisha. Sasa unajua president anasema wanasiasa wengine wanakatwa karibu 23,000, 30,000 walipie SHA. Hiyo pesa ni yako. Ukienda kwa hospitali uhudumiwe. Ndio maana wakati mwingine unaona watu wanalalamika sana, kwa sababu wale wako na pesa mingi, wale matajiri wanakatwa mingi, ndio kila mtu aweze kupata huduma ya afya ambayo ni haki kwa Wanakenya wote. Na sasa kama hatujajisajilisha tutahudumiwa aje? Na utaona hata hizi makaunti ambayo watu pengine wanapiga makelele wamesajilisha watu wengi, ndiposa hiyo pesa irudi katika eneo yao na iweze kutengeneza mahospitali ambayo yako huko kwao. Na sasa nyinyi Trans Nzoia, mbona mnaachwa nyuma? Tujisajilishe ndiposa tulete maendeleo na tu.
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba licha ya changamoto katika utekelezaji wa mfumo wa CBE, wanafunzi wa shule ya msingi ya Githunguri Comprehensive katika kaunti ya Kiambu wamepata matokeo bora katika mitihani ya kwanza ya kitaifa ya darasa la 9. Mafanikio hayo yameongeza imani kwa mfumo mpya wa elimu, yakionyesha kuwa wanafunzi wameandaliwa vyema chini ya CBE ikilinganishwa na mfumo wa awali wa 844. Shule hiyo iliibuka miongoni mwa zilizoongoza kwa kupata wastani wa alama 65.51 kati ya 72, ambapo kati ya watahiniwa 137 wanafunzi 92 walitimiza au kuzidi matarajio. Mwalimu mkuu Paul Mbugua amesema kwamba mafanikio hayo yametokana na ushirikiano wa karibu kati ya walimu, wazazi na wanafunzi, huku akiwapongeza wanafunzi kwa nidhamu ya bidii yao.
Hata hivyo, shule hiyo imeitaka serikali kutoa fedha za uendeshaji wa shule kwa wakati na kuongeza msaada katika kuboresha miundombinu ikiwemo ujenzi wa maabara ya kompyuta, maabara ya sayansi na vyumba vya madarasa ili kuweza kupunguza msongamano kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi.
All the sacrifices have paid off. We just thank our teachers for their sacrifice for so many things to teach us. We even thank you for the new CBE. We don't take it for granted because it has been an easier affair for us, and we just say thank you.
New curriculum was good. It was nice. It enabled us to capture our interests. We were able to apply not only learning in theory form, but also the practicals. Yes, we are able to nurture our talents and our abilities. We are able to do everything that we can.
Kwanza kabisa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia matokeo ambayo tulipata. Ningetaka kwanza kushukuru Mungu, kushukuru walimu wetu na pia wazazi wetu na hasa pia watoto wetu ambao wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu. Hawa watoto tumekuwa tukiongea na kila wakati tukisema tutafanya vile, wanafuata. Kwa hivyo ni watoto ambao hata Mungu mwenyewe amewabariki na ndio wakapata hizo alama.
Mimi ni mzazi katika hii shule ya Githunguri Township. Mtoto wangu ndiye amepita sana, naitwa Dorcas Mombi Boro. Na mimi kwa maombi yangu kwa serikali naweza omba ya kwamba watusaidie hasa kwenye hii mambo ya uchaguzi wa shule, watupatie nafasi yenye sasa watoto wetu venye wamepita vizuri na wamefanya vizuri, tutaweza kupata shule ambazo ni nzuri.
Tukiachana na hayo kwa sasa, wacha tuingie michezoni ambapo Real Madrid waliandikisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Alps kwenye mchuano wa ligi kuu ya
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simba. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simba.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
Bila shaka mtazamaji, wanasema msafiri ni aliye bandarini. Tayari dakika 55 zimekatika baada ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Asante sana kwa wale wote waliofanikisha kipindi hiki cha TV47 Matukio siku ya Jumatatu, na asante sana pia nawe mtazamaji kwa kuandamana nami kuanzia mwendo wa saa 4 hadi mpaka sasa hivi. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi. Sina la ziada, mie narudisha shukrani zangu za dhati na kutakia mchana mwema, lakini zidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Pale kwenye mtandao wa X ni @TV47Digital na pale kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Live. Nakutakia mchana mwema, shukrani za dhati.